Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi protocol sio nimefundisha tu. Nimesoma na nimefundisha vile vile. Kwa hiyo usio na wasiwasi mheshimiwa. Au nianze na wewe, lakini rankings zinakatalia. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa kujumuika nasi ukiambatana na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Balozi ambaye unaiwakilisha Tanzania hapa nchini, lakini pia Mheshimiwa Mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki ambaye umewakilisha wabunge wengine ambao pia hawakuweza kufika humu ndani, lakini tumeungana nao. Tutoe shukrani za dhati sana kwa niaba ya Simba. Sisi tunakushukuru sana, tunakushukuru sana mmeweza kuungana na sisi, lakini naomba kwa kipekee shukrani za dhati zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Imani yake na dhamira yake na anachotoa anatoa kwa moyo mkunjufu, ndio maana tunafikia katika hii hatua ya mafanikio. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, hili litakuwa ni la kwako, lakini na mimi naomba nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Watanzania wanaoishi hapa Afrika Kusini. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba tunacheza mechi tukiwa nje ya Tanzania, lakini wameondoa tofauti za mapenzi ya vilabu vya nyumbani, wao wakaweka Utanzania kwanza. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini waandishi wetu ambao tumeungana nao, Mheshimiwa Waziri, wengi hapa wametumia gharama zao wao wenyewe ama vyombo ambavyo wanaviwakilisha. Kwa hiyo naweza nisipate nafasi tena ya kusema, nitoe shukrani za dhati kabisa. Mchezo huu umeripotiwa kuanzia sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya mwisho, tangu timu haijafika mpaka imefika na mpaka sasa tumemaliza mchezo. Mimi na wachezaji ya kwetu tutaenda kuyazungumza huko, lakini kwa sasa nikupe fursa wewe na viongozi wenzio, kama kuna neno ambalo mnataka kulitoa basi niwape nafasi muweze kuzungumza. Karibu sana.
Au niseme ninayotaka mimi? Siwezi kusema yote ninayotaka kusema, lakini ni washukuru Watanzania wote tukiongozwa na rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio haya makubwa tunayoyapata kwenye sekta ya michezo. Haya mambo sio ya mtu mmoja, ni mambo ambayo yanafanywa kwa ushirikiano wa Watanzania wengi, kuanzia serikali, uongozi kwenye vilabu, wachezaji, washabiki na ndugu zetu waandishi wa habari. Wote mtakuwa mmejionea jinsi ambavyo Simba haikuwa inajisikia kama inacheza ugenini leo. Moja ambalo nilikuwa naliona ni kwamba Watanzania waliokuja hapa, wengine nawajua hata sio washabiki wa Simba, lakini wamekuja, wameacha yale mapenzi ya timu zao, wamekuja kusapoti Utanzania. Na kwa hili nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Huu mchezo ungekuwa hauna kufuatwa namna hii, nafikiri kusingekuwa na passion kubwa kama ilivyo nyumbani kwetu sasa hivi. Na inafanyika hivyo kwa sababu unapendwa, na sisi kama serikali tunafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba hatuwaangushi wapenzi wengi wa mchezo huu. Kwa hiyo mimi nawashukuru. Mchezo huu kama ambavyo nimesema, hatukuwa tunajisikia tuko ugenini, tulikuwa tunajisikia tuko nyumbani. Tuwashukuru sana ubalozi wa Tanzania hapa Afrika ya Kusini kwa ku organize na kuwashirikisha Watanzania wote kutoka maeneo mbalimbali. Watanzania walioko hapa hawakuwa wametokea Durban peke yake. Najua watu ambao wametoka Cape Town, najua watu wametoka Johannesburg na maeneo kadhaa mengine. Kwa hiyo ni kushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa niaba ya Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo na serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo sisi wote tuko chini yake. Lakini kubwa, hizi ni nyakati nzuri kwa mpira wa miguu Tanzania. Tunafanya vizuri, na ili ukiacha ushabiki wetu na vitu vingine vyote, ni nafasi ambazo pengine tunaandika historia na haitakaa ijirudie. Tunafanya mambo makubwa sana ambayo sisi tunayachukulia poa pengine, na ningewaomba Tuyashereheshe kweli kweli. Mpira wetu umepanda sana, hukuwa unaamini kwamba siku moja tutakuwa na vilabu ambavyo vinaweza kucheza fainali za mashindano makubwa kabisa barani Afrika kama kitu cha kawaida tu. Ni kwamba hatuingii kwenye mashindano sasa hivi kushiriki, tunaingia kushindana na tunafanikiwa. Na moja ambalo nalisema ni kwamba kuna uwezekano mkubwa safari hii tukawa pia mabingwa wa kombe hili, miongoni mwa makombe makubwa kabisa ndani ya vilabu barani Afrika. Tuache figisu figisu, tuombeane Mungu. Hii ni kwa ajili ya Tanzania, hii ni operation ya nchi. Lakini hali kadhalika niwapongeze sana Simba. Tunafahamu sisi kwamba mngekuwa na uwezo wa kufanya haya yote mliyofanya wenyewe, lakini serikali imeingiza mkono ili muone kabisa ya kwamba tuko na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha michezo nchini kwetu inapata hadhi inayoistahili. Kwa hiyo nilikuja mimi kuiwakilisha serikali ya awamu ya sita kuleta salamu za rais, na tumeongea vikao kadhaa toka nije na viongozi wa klabu, lakini tumepata nafasi mpaka jana usiku kuongea na wachezaji, kuwatia moyo, kuhakikisha tunakwenda kushinda mchezo huu, na tumepata matokeo, tumeingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hongera kwa Watanzania wote kwa kuunga mkono michezo, kwa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika kipindi ambacho sisi tunaishi kama Watanzania kuliko wakati wowote mwingine. Na niwatakie kila laheri kwenye mchezo wa fainali ambao Simba inakwenda kuiwakilisha nchi yetu. Asanteni sana.